Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, uko poa? Nimefurahi kumwona Ema. Mimi naenda. Kwani hilo tu? Ni hilo tu. Nimefurahi sana kumuona. Bye mtoto mzuri eh? Wema. Huyu mama unafahamu?
Ndiyo namfahamu.
Ushawahi kumuonaga wapi?
Mama, namuonaga mitaani.
Ndio mtoto. Haya, twende ndani.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Karibu mjukuu wangu.
Asante bibi. Shikamoo.
Marahaba.
Bibi, mbona kuna ukimya sana? Na isitoshe watu wamejaa. Kuna usalama?
Mjukuu wangu, hakuna usalama. Kuna msiba.
Kuna msiba? Msiba wa nani?
Mjukuu wangu, hivi una maana huna taarifa?
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia
Hapana, mimi sijui taarifa yoyote.
Mjukuu wangu, sijui nianzeje, sijui nikwambieje. Ona bibi yako nilivyolia, sauti yote imeisha. Mjukuu wangu, mdogo wako Zuu amekufa.
Eh? Sijasikia. Nani amefariki?
Huyo mdogo wako unamjua wewe, huyo mliokuwa mnacheza wote, mliokuwa mnapika wote mkala.
Zuu, kwa nini umeondoka? Zuu, mbona umeniacha? Umeniacha. Zuu, umeniacha peke yangu. Zuu, umeniacha peke yangu.
Zana, yule mtoto unamjua?
Hapana dada, hata simfahamu.
Yule mtoto wa marehemu Zama, ambapo mdogo wangu ni mtoto wake wa kwanza kabisa.
Nikae kabinti kalikuwa kadogo.
Ndio.
Jamani. Mpaka sasa hivi amekuwa binti mkubwa kabisa.
Amekuwa kwa kweli. Amekuwa sana.
Kwa kweli maisha ya mjini sio mchezo.
Maisha
Mimi nilikuwa nakajua katika hapo kadogo dogo kabisa.
Magera. Amka babu tuondoke, tushachelewa muda huu. Unalaje mpaka sasa hivi mdogo wangu? Ola. Magera. Kwa kaondoka kweli au? Sasa unaondokaje wakati umekuja wote? Okay, haina shida.
We kaka, rudi hapa. Njoo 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 njoo. Za asubuhi.
Salama.
Umeamkaje?
Salama pia.
Haya kaka. Naomba hela.
Hela gani tena? Mwenzako hajakupa?
Mwenzako hajanipa? Huyo mwenzio akasema na wewe ukitoka ndio utalipa hela zote. Wewe tena mwenzangu hajalipa. Mwenzako gani unamzungumzia hapa?
Pesa tulikuwa tunazo kweli. Ila pesa alikuwa anazo rafiki yangu. Kwa tunaponiambia kwa hajalipa ndio maana nashangaa.
Wewe kaka, usijitoe fahamu. Si unaelewa? Kama bado una pombe kichwani, hebu rudi kwenye uhalisia yako kawaida. Nielewe ninachokisema. Si unanielewa? Mwenzio katoka hapa. Si unaelewa? Na asubuhi na mapema. Kasema hiyo hela utalipa wewe. Wewe tena wewe ndugu yangu ndio alikuwa na hela zote. Haya mambo mimi hayanihusu. Sijui hela alikuwa nazo mwenzio, sijui ulikuwa nazo wewe. Mimi sitaki kuelewa kabisa. Ninachokitaka hapa sasa hivi tunazungumzia wewe kunilipa pesa yangu na sio kitu kingine.
Okay, sawa dada. Najua hapa jinsi ilivyo sasa hivi taswira haieleweki wazi. Ila ukweli utakaoniweka wazi. Na kuomba kitu kimoja. Acha nende nikatafute. Nipe hata muda masaa kadhaa, hela yako nakuletea.
Hivyo kaka unajielewa wewe? Yaani mimi tena nikuamini wewe? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sijui unanielewa? Na hii kazi ni ya bosi, sio ya kwangu. Kwa hiyo kaka usiniharibie kazi. Naomba pesa yangu kabla hujanichafua. Sijui unanielewa? Nitakujazia nzi hapo nje. Jana mmejiachia, mmevimba nyinyi ndio nyinyi. Kumbe hela hamna. Sasa hivi wewe. Naomba pesa yangu kaka.
Dadangu, nakuomba. Niko chini ya miguu yako na kuahidi. Kia Mungu tena mimi nakuletea hela yako.
Wewe kaka. Hiyo kaka ananichekesha. Hebu usiniletee uchuro mimi kunipigia magoti mimi sasa hizi. Nyanyuka. Sasa nisikilize wewe kaka. Sijui unanielewa? Na kwanza niangalie sasa hizi ni saa 3. Sijui unaelewa? Nakupa masaa hayo mawili. Usiponiletea pesa kwa hiari yako hapa kazini kwangu, nitakuja nikutafute huko mtaani. Nitakujazia nzi hutoamini. Sasa toka hapa, kanitafutie pesa yangu.
Asante, asante. Nakuletea.
Nenda bwana. Ovyo. Nakuletea. Wanawake mnawatumia. Safi ndio kawaida. Wawaibie na kaonea huruma. Mimi mpaka nguo ningebeba. Shenzi kabisa.
Nyota mbaya juu ya paa.
Kipenzi,
Ndiyo.
acha mimi niende nikamuuguze mama, maana hali ya bi mkubwa ni tete sana.
Sawa mke wangu, mimi nikutakia safari njema, ila tu kikubwa cha kuzingatia uhakikishe hali ya mama ikiwa sawa, uwahi kurudi. Kama unavyojua biashara yako ile hatutaweza kuisimamia kwa muda mrefu, kwa sababu mdogo wako atakaa kwa muda tu pale, na unavyojua changamoto ziko nyingi kwenye ile biashara, na mimi nipo kazini muda wote.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto sana, na unajua kama biashara ukifunga unaweza kupoteza wateja.
Sawa. Mimi nimekuelewa mume wangu. Tajitahidi nimuuguze mama kwa haraka pia niwahi kurudi.
Sawa.
Amina.
Beda.
Naomba umakini sana kwenye biashara mdogo wangu. Yesu unanielewa. Maana ndio mtu naikutegemea ukave pale.
Usijali dada, nitaongeza umakini kwenye biashara.
Sawa mdogo wangu. Acha kuwaza sana basi. Mimi nimekwambia naenda na wahi kurudi. Shida yako ni.
Lazima niwaze mkango kama unavyojua. Haijawahi kutokea dharura ya kuondoka hivi. Kwa hiyo najihisi mpweke sana, yani sijui nitabaki bakije kwa muda utakaoniacha.
Usijali. Utakuwa mpweke. Utakuacha na shemeji yako.
Kola mwitu lilado ungaleka ni gelegele baba nokola mwitu lilado mwenye kaya utage lukenje ugambage uwi wanangu chija chikula msa mwenye kaya utoage lukenje ugambage uwi wanangu chija chikula msa mwenye kaya utoage lukenje ugambage uwi wanangu chija chikula msa ungaleka ni gelegele baba nokola mwitu lilado ungaleka ni gelegele mai nokola mwitu lilado ungaleka ni gelegele baba nokola mwitu lilado ungaleka ni gelegele mai nokola mwitu lilado.
Izai. Naona wimbo umekunogea hatari.
Nimekumbuka nyumbani mwenzangu.
Kweli.
Yaani siku ya leo nina furaha sana. Yaani moyo wangu umeridhika kweli kweli.
Mguu huu nimetoka kwa yule binti. Lakini inavyoonekana yule binti ni mweupe kabisa. Yaani hana chochote. Unajua mweupe? Sasa nashindwa kuelewa kwa nini ametuona. Nashindwa kujua sasa ni nani ambaye anatufuatilia tukashindwa kukamilisha mpango wetu.
Usidharau miba, mguu utakuja kuota tende. Wewe unaweza kumuona hana kitu, lakini huwezi kujua.
Mtoto kama hivyo ni mwepesi. Sasa nini tufanye? Na nini ushauri wako? Na ni nani huyo kisokolo kwinyo? Nani?
Sasa tunachotakiwa tukamjaribu yule mtoto.
Yaani katika kitu umeongea, hiyo ni point. Tufanye hivyo.
Damu.
Naam kaka.
Leo nimegundua mdogo wangu kwamba kuishi kwingi ndio kuona mengi, na naamini nimeyaona.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Sijaamini kabisa Dambwa kwamba na wewe utakuwa mmoja wapo wa kutoa ile maiti pale kaburini na tusizike.
Unaishi kwenye ulimwengu upi kaka? Dambo hadi wewe?
Kaka, usione nimenyamaza kimya. Sikufurahishwa nayo kabisa. Sijawahi kuona kwamba maiti imefika maloloni afu inarudisha rudi nyumbani. Mimi sikuzungumza mimi kwa sababu yule ni mamangu mzazi. Sikutaka kupingana naye. Kiukweli mimi nimeumia kaka. Nimeumia sana kakaangu.
Leo ni siku ya pili sasa. Yaani siamini, ni kweli kaburi limelala bila kuzikwa? Eh? Okay, sawa. Mimi mdogo wangu na nimekuja kwako kwa amani kabisa. Naomba unisikilize. Mizu ni mwanangu. Tena mwanangu wa damu kabisa. Naumia sana jinsi mama mkubwa anavyofanya. Ila hapa nimegundua kitu sasa, kwamba mimi ndo mwenye mamlaka yote. Mimi mwanangu namzika. Hata kama hakuna watu, nitamzika hata peke yangu. Vyovyote itakavyokuwa, niko tayari.
Kaka, hilo mimi nimeliona. Hata ikiwa mimi lazima ningeumia kwa maajabu kama yale yaliyojitokeza. Nataka mimi nikuahidi kakaangu, huyo mtoto wako au mtoto wetu sisi, naomba tutamzika kivyovyote vile. Niko tayari bega kwa bega kumzika huyo mtoto. Kama kule amesumbua, eneo hili nalo eka nzima nalo, tunamzika hapa. Lengo mtoto asiteseke sana. Hebu tuangalie wanafanya nini na nini kusudio lao hasa. Mpaka mtoto sasa hivi anatangatanga kaka kama jabali. Hadi hatuelewi.
Sawa. Nimekuelewa ndugu yangu. Ila natakiwa mbadilike sasa. Kwa sababu nimeangalia kabisa. Kati ya familia ya mama yako na familia ya mama yangu, anaonekana mama mkubwa ni mtu mwenye sauti sana kuliko mtu yeyote mwingine. Haya sio maisha. Huo ni uzamani. Na biashara kugombania misiba maiti hizi zishapitwa na wakati Dambwa. Sawa, tunazika. Na siku ukiona Dambwa nimetoa mguu kwenye hichi kijiji, usiamini kama nitarudi. Kwa sababu siwezi kuishi na watu mafezuri, watu ambao hawana utu kabisa kama kwenye mji huu.
Kaka, na mimi naamini ipo siku familia yote itanitenga kwa kuwa sipo kwenye mwenendo wao. Nimemshangaa sana hata mdogo wangu Kombola. Yaani anashabikia tu pale. Nilikuwa nikamwangalia usoni. Jua anaangalia usoni mwambie tuache. Lakini kang'ang'ania na mkofia wake. Yaani sijapenda kweli kakaangu. Yaani miongoni mwa kunitenga mimi, yeye atakuwepo. Naomba tushikamane kakaangu. Tumzike huyo mtoto.
Malkia Sara. Mjukuu wangu, nimekuleta hapa kwa kazi moja tu. Leo nataka nikutoe katika hali yako ya wafu, nataka nikurudishe kwenye hali yako ya kawaida, ila kwa sharti moja tu.
Bibi, nimekukosea nini mimi? Ni nini kibaya nilikufanyia mpaka leo hii uanze kunifanyia hayo unayonifanyia?
Fuata masharti yangu, utakuwa huru.
Nilikuwa naishi vizuri na familia yangu. Nimemiss kukaa na baba pamoja na dada yangu. Nilikuwa napenda sana kukaa nao, lakini wewe
Usiyekuwa na utu, usiyejua fadhila, ndio ulinitenganisha na familia yangu na kuchukia. Mimi ninajua kwamba mimi sijafa, ila kuliko kufuata masharti yako wewe, ni bora uniue kabisa, nisionekane kwenye hii dunia. Nina thamani gani ya kukaa ndani hali ya kuwa nikiwa nateseka? Nakwambia kwa mara ya pili, nakuchukia, nakuchukia kuliko kitu chochote au mtu yoyote hapa duniani.
Bibi Zai, huyu mtoto niachie mimi nizungumze naye. Naomba tupishe mwanangu. Wewe mtoto, nimesimama mbele yako hapa kwa ajili ya kukupa msaada. Huna haja ya kuogopa. Mimi ndio mkombozi wako. Hivyo naomba nisikilize kwa makini, alafu nielewe. Uji wangu kwako, nimekuja kwa ajili ya kukutoa kwenye hiyo hali uliyokuwa nayo.
Mbona sielewi?
Nisikilize kwa makini. Huyu bibi yako huyu anajifanya mwema sana kwako, lakini sio mwema hata kidogo, kwani yeye ndo anapenda uwe katika hiyo hali kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Nipo tayari kukutoa kwenye hii hali ukaenda kuishi na wazazi wako kama zamani, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Sikiliza mtoto mzuri, hapo ulipo wewe ni mtoto mwenye nyota njema kabisa, lakini huyu bibi yako ambaye ametoka hapa sio muda mrefu anataka kukuweka kwenye nyota mbaya.
Nyota mbaya? Na hiyo nyota mbaya sijui nyota njema inamaanisha nini? Na wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu? Sikufahamu.
Kama utakuwa tayari kuambatana na mimi ili uwe katika hali ya uzima na ukaishi na familia yako, ambatana na mimi, usiendelee kukaa kwenye nyota mbaya.
Una uhakika na maneno unayoongea? Una uhakika utanitoa kwenye hii hali na nitaendelea kuishi na wazazi wangu?
Ndiyo, ndiyo mwanangu.
Basi sawa, niko tayari kufanya kazi yako.